Ni siku nyingine njema ambapo tunaungana pamoja na wasikilizaji wetu
Kala asisa nganyorel wechara nyo kinom nyongo teri chole chicha.
ili tuzidi kujifunza katika habari ya neno la Muumba wetu.
Ata kenetkei anda ng'oliondo babonyo Yawe.
Lakini kabla hatujaweza kuendelea, ningeomba tuweze kutangulizwa katika hali ya maombi.
Kala tomo ketoro cha kibete yembo sowut.
Ningeomba ndugu kwanza uweze kutupeleka mbele za Muumba wetu.
Kebe kesa sere Yawe nyobo Abraham, Isaac, Israeli kapkacha ng'unyi ko kelye kumbe tukon pe la ng'alechete pete ya kemwotitoi kole mteri chole chicha isoene cha Yawe. Iperenyi ata wopete mi cha kemwotito ng'alechete ata chinle teri mi kiterei. Tomi ana choto menye kerelchine cha Yawe nyinyo ing'ong'we cha kerelchine cha mbo shenyole nyengu pe cha ketestai choni pereny mpaka inatengu weran mor kawirungu yasho maisha lo kisobinen cha.
Amen.
Tubuni mkabatizwe kwa jina la Yeshua, nanyi mtapokea kipawa cha Roho. Tubuni mkabatizwe kwa jina la Yeshua, nanyi mtapokea kipawa cha Roho. Ihubiri Injili yake Yeshua Mesia kwa mataifa wapate kumjua.
Hata nami ningetaka tuweze kujifunza machache
Akamita tesetai wechara la kenetakei cho ng'ering.
kuhusiana na jinsi wokovu ulivyoweza kufikia watu wa mataifa.
La saruno kinyoru bibo tang'ang matis lene nyanda bibo bundon.
Kama tunavyojua,
Letini kingita cha la
Muumba wa mbingu na nchi
yindo yim ko ng'wenyo
huwa anaitanishwa na wana wa Israeli.
kikurtyo anda mon ngo Israeli.
Je, hawa watu wa mataifa walikuwa wakiishi katika hali gani
Pichi bo bundoni nyino kimi kimang'isi amba atabnenya.
ili ya kwamba wokovu huu upate kufika kwao?
Ata kurelchi anda saruno tanete achane.
Maana tunafahamu ya kwamba Yawe hana upendeleo.
Ambolo kingitwera le matinye Yawe kala kalat.
Hutufikishia baraka zake kupitia uumbaji wake
Kila reltewe cha soendanyi amba yikatenyi.
na kuwabariki watu wote kwa kuwaalika kwa wokovu wa milele.
A kitak pich la wur amba kitakchi sabon yobo kokai.
Na ndiposa tunataka tujiulize, je, mwaliko huu wa wokovu uliwafikia mataifa kwa njia gani?
Mara ketebakei lo saruno no anda taketan bo saruno kirel nda pipa ng'weny lene.
Kuna jambo tunaambiwa katika kitabu cha Yuda 1,
Iro sakung amba kitabu Yuda lo.
mstari wake ni wa 3.
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Hivyo tumeweza kuambiwa ya kwamba
Ikenyoru chambatoni lo.
tukaweze kuishindania imani
Kebe kenyaenakei wechara kikanat.
ambao tumeweza kuambiwa ni akina nani ambao waliweza kukabidhiwa ile imani,
Nyini kikemwowe cha lo mbo ng'o chini kikeropchi kikanatanoni.
ambao tumeweza kuambiwa ya kwamba ni watakatifu waliotutangulia.
Kikenyoru wechara le tililindin anda kikani chini kimi taunyo.
Na hivyo tukaambiwa tuishindanie mara moja.
Kikenyoru wechara le kenyaenakei kinyil akonga.
Hebu tuone hawa waliotutangulia waliweza kutafuta tafuta katika habari ya imani hii kwa njia gani?
Kerose bichi kinyaech nda kikani cho kimi taunyo le kiyar kikanatanete mbar ne.
Kitabu cha Petro wa kwanza 1 mstari wa 10 hadi mstari wa 12.
Katika habari ya wokovu huo, manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulionywa na Roho wa Mesaya aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Mesaya na utukufu utakaokuwako baada ya hayo.
Hivyo tumeweza kuelezewa ya kwamba
Kanona kakimwowe cha lo.
watakatifu ambao tumeweza kuambiwa habari zao,
Tililindin chini kemwowe cha logoiwekwa.
kumbe waliweza kutafuta tafuta,
Wechara kiyar bichoni kiyar ayar nyoman.
wakaweza kuangalia ili wapate kuona ni wakati upi wa namna gani
Akuros. Ata kipkachi lo poroin ne ndo mbatepne.
ambapo Roho wa Yawe alikuwa ametabiri habari ya wokovu huu.
Nyine le mukulau Yawe. Nyini king'or sarunokto nini.
Hivyo japokuwa waliweza kuonyeshwa,
Kanona to kiminye keborwech.
lakini tumeweza kuambiwa kwamba si kwa ajili yao, lakini ni kwa ajili yetu.
Kemwowech le menda mba barakungwa wala kumba pambarakunyo.
Na ndiposa tunaona kusanyiko la kale
Kenyoru yenyu wechara le nyoryo nyakibo tai.
liliendelea likiwa ndani ya taifa la Israeli
Kitastai mbo koro Israeli.
wakati walitolewa katika nchi ya Misri.
Ata kikiwuno koro Misri.
Lakini tujiulize, kabla ya kusanyiko hili kuwa jangwani,
Ketebekei le tomo kurel surkwen nyoryono.
Ibrahimu na familia yake walikuwa ni watu wa Yawe kwa njia ya imani.
Abraham ko katanyino. Kipupe Yawe wechara mbara kikanat.
Basi tuone ni ahadi gani Ibrahimu kwa niaba ya mataifa aliweza kupewa.
Kerose le kirutok ne nda nyo kiyomishe Abraham yachara mbo ng'weny kitang'ou.
Tutaona katika Mwanzo 22 mstari wa 18.
Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umeitii sauti yangu.
Hivyo tumeweza kuambiwa ya kwamba
Kikemwowech any kile polo.
Ibrahimu kwa ajili ya kutii sauti ya Yawe
Abraham mbo kukonyit kuti Yawe.
akaweza kupewa ahadi
Kikito anda yomis
ya kwamba atakuwa baba wa mataifa mengi.
luku paboto pundon lawur.
Na hivyo katika hiyo hali ya utii
Kemwa enyi wechara mbo boroindo noni bo konyitet.
basi akaweza kufanywa baba wa imani.
Keyenyi kile kupapoto kianat.
Kusanyiko hili ambalo lilikuwa ndani ya Israeli,
Nyoryoni kimi aru pupo Israel yo.
ambalo tumeliona ndani ya Ibrahimu na familia yake,
Nyini kikesochi Abraham ko katanyo.
basi lilikuwa na baraka gani kwa mataifa na hata kwetu sisi?
Kiting asoyon nenya mbo pupo pundon. Ngwacho tugul.
Tutaona katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 7 mstari wa 6 hadi wa 9.
Kwa maana wewe utaifa takatifu kwa Yawe muumba wako. Yawe muumba wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Yawe hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote, maana mlikuwa wachache kuliko watu wote, bali kwa sababu Yawe anawapenda na kwa sababu alitaka kuutimiza uwapo wake aliowaapia baba zenu. Ndiyo sababu Yawe akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao mfalme wa Misri. Basi jueni ya kuwa Yawe muumba wenu ndiye Yawe, Yawe mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwa wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu.
Hivyo tumeweza kuambiwa
Nyoni kikenonwech ala.
kusanyiko hili umeweza kusikia kwamba waliweza kupewa maagizo,
Nyoryonetenyu. Keal makwayar le kikitanda yomis.
na tukaweza kuelezewa ya kwamba
Akenonwech ang'at le
katika hayo maagizo na hata katika amri za muumba wetu
mbo kiyomisut yoni kata kirurut babonyo Yawe.
ndizo zitawafanya wawe baraka kwa mataifa.
Kale kuyenyi bichoni asoyon mbo pupo pundon.
Hebu tuongezee katika Samueli wa pili
Kerose kichwerut yonona.
7 mstari wa 23 hadi 24.
Tena ni taifa lipi duniani lililo kama watu wako, kama Israeli, ambalo Yawe alikwenda kuwakomboa kwa ajili yake, wawe watu wake wenyewe, akajifanyie jina na kutenda mambo makuu kwa ajili yenu, na mambo ya kuogofya kwa ajili ya nchi yako, mbele ya watu wako uliowakomboa kutoka Misri, wawe wako, kutoka katika mataifa na miweza yao.
Hivyo tumeweza kuambiwa
Kikenonwech ambatoni yenyi le
swali linaulizwa ni taifa gani lililo kama watu wako Israeli hapa duniani,
pundon ne nyolenye biik ku chebo Israeli mbo ng'weny.
ambapo Yawe aliweza kuwakomboa
Nyini kiser kyal indi kiseri Yawe
akiweza kuwatoa katika nchi ya Misri.
kung'etune koro Misri.
Aliwakomboa ili aweze kujifanyia jina,
Kiseri yenyi bichonito kwikchigei kainat.
na ndiposa tunaona mataifa yote katika ulimwengu
Kenyor le pundon lewur mbo ng'weny.
huwa wakiita miweza yao
Kure anda serunindeng'wa.
wakiweza kujiegesha kwa huyo muweza wa Israeli.
Muk peta kukanowe wechara minyo bo Israeli.
Hivyo hebu pia tuongezee katika Torati 26 mstari wa 19.
Kerose kichwerut yonona.
Inasema hivi, naye Yawe amekuungamia hivi leo kuwa taifa iliyotengwa iwe yake yeye, kama alivyokuahidi, kwa kuwa yakupasa kushika maagizo yake yote, na kuwa atakutukuza juu ya mataifa yote aliyoyafanya kwa sifa, kwa jina na heshima, nawe upate kuwa taifa takatifu kwa Yawe muumba wako, kama alivyosema.
Hivyo tumeweza kuona ya kwamba
Kenyoru chambatoni yenyi le
aliweza kuwatenga
kitat yenyi bichoni nda king'ot bichoni
kwa ajili ya sifa ya jina lake.
mbo kwolot nyobo kainatenyi.
Na hivyo tuone kusanyiko hili ambalo lilijulikana kwa jina Israeli
Kerose nyoryoni kirum le bo Israeli no.
liliagizwa lifanye nini?
Kikeyomis kuine.
Hebu tuone katika kitabu cha Zaburi 147 mstari wa 19 hadi 20.
Humhubiri Yakobo neno lake na Israeli amri zake na hukumu zake. Hakulitendea taifa lolote mambo kama hayo, wala hukumu zake hawakuzijua.
Haleluya!
Hivyo tumeweza kuambiwa tumhubiri Yakobo neno lake
Kikenonwech any lo kikwomchi Yakobo anda lokoechi.
na hata amri zake na maagizo yake,
Kirurut kachi ngo kiyomisut kachi.
na tukaweza kuthibitishiwa ya kwamba
Akikechichimwech nyoman lo
Yawe hakulitendea taifa lingine jambo kama hilo.
mekchinye pundon anga tugul ombo ng'weny ng'al chola choni.
Hebu basi tuone kama ni kweli mambo hayo ni kweli.
Kerose lo man ng'alechoni yenya.
Je, mataifa mengine yaliishi katika hali gani?
Pundoni chi walak lowur kimong ombo otop nenya.
Tutasoma katika Waefeso 2 mstari wa 11 hadi mstari wa 12, alafu pia tutaenda mstari wa 17.
Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mkono, kwamba zamani zile mulikuwa hamuna Mesaya, mumefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile, mulikuwa hamuna tumaini, hamuna Yawe. Mstari wa 17, akaja akahubiri amani kwenyu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwao wao kwa wale waliokuwa karibu.
Hivyo tumeweza kuambiwa ya kwamba
Kikenonwech ambatoni lo
kama vile Daudi amesema katika Zaburi ya kwamba Yawe hakulitendea taifa lingine jambo kama hili,
leta kamwa Daudi ombo mekchinye Yawe pundon ng'al chola choni.
basi tunaona ya kwamba Paulo naye akaweza kuandikia Waefeso,
Kenyoru Paulo lo kimimwochini bibo Efeso kwacho tugul.
anatukumbusha ya kwamba sisi watu wa mataifa
Mi kunonwech ala cho bibo pundono.
hapa duniani hatukuwa na Yawe,
Ng'unyanete kimakitinye yiin Yawe.
hatukuwa na Mesaya,
Kimakitinye weri nyale Yashua.
hatukuwa na ahadi,
Kimaminye kiruto anda kiruto nyokiting.
hata hatukuwa na maagano.
Akimaminye anda ayomis nyokiting anda kisal.
Na ndiposa ikamlazimu aweze kumtuma Yashua hapa duniani
Kany kiyenyi keyoni Yashua ng'unyanete nyo.
ili akaweze kukibomoa chambaza cha kati kilichotutenga kati yetu na wana wa Israeli.
Ata king'akta wechara anda muryokta ne kakemurye ngo mon ngo Israeli.
Hivyo katika mstari wa 17 imetuambia akawafanya wale waliokuwa mbali
Kemwa yenye mbo tono lo kik cha kilowech kipka tolekit.
waweze kuja karibu. Je, waliokuwa mbali ni akina nani na waliokuwa karibu ni akina nani?
Chikilowech king'o ngo chikilekitech king'o.
Hebu tuone katika Zaburi 148 mstari wa 14.
Naye amewainulia watu wake pembe, sifa za watauwa wake wote, wana wa Israeli, watu walio karibu naye. Haleluya!
Hivyo tumeona waliokuwa karibu na Yawe
Kemwa kole chino kilekit ngo Yawe kimon ngo Israeli.
ni wana wa Israeli, na ndiposa anawatoa waliokuwa mbali
Kemwa la hata chino kilowech
awalete karibu na watu wake Israeli.
kwipi kilekita chitu kopikachi Israeli.
Suleimani alipomjengea Yawe hekalu,
Tini kitekyi Suleimani Yawe ko nyosoisyono.
ilikuwa na umuhimu gani kwa mataifa na wageni?
Kiting kinyiut ne mbo bibo pundon ko choleto.
Wafalme wa Kwanza 8 mstari wa 41 hadi 43.
Hata mgeni naye asiyekuwa mmoja watu wako Israeli, atakapokuja kutoka nchi iliyo mbali sana kwa ajili ya jina lako, maana watasikia habari za jina lako kuu na za mkono wako ulio hodari na za mkono wako ulionyooshwa, atakapokuja na kuomba kuielekea nyumba hii, basi usikie huko mbinguni makao yako, ukatende kwa kadiri ya yote atakayokuomba mgeni huyo, ili watu wote wa dunia wapate kulijua jina lako na kukucha wewe kama watu wako Israeli, nao wajue ya kuwa nyumba hii niliyoijenga imeitwa kwa jina lako.
Hivyo tumeweza kuambiwa ya kwamba Suleimani alipoijenga hekalu,
Kenonwech ambaton le takitek Suleimani anda kobo saat.
tumeona mataifa mengi na wageni
Kemwa le bibo pundon cho chang koto.
waliweza kwenda kufanya ziara katika hiyo hekalu,
Kipa kwi anda ng'al mbo kayini.
lakini ilikuwa na lengo moja, ni wapate kulijua jina la Muumba wetu.
Kiting keret akong'a takungit kainata iindenyo.
Hebu tuone kama kweli mambo hayo yote yaliwekwa ndani ya Israeli.
Kerose ng'alechon lowur lo kikitori bo Israeli.
Israeli alishikilia sehemu gani katika mambo ya wokovu?
Israeli no nachara kinam ne mbo ng'ala serno.
Warumi 9 mstari wa 4.
Ambao ni Waisraeli wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maagano na kupewa torati na ibada ya Yawe na ahadi zake.
Hivyo tumeweza kuambiwa ambao ni Waisraeli
Kakinyoru cha le chale Israeli no.
wenye kule kufanywa wana na kupewa ibada na maagano na torati na hata tukaweza kuambiwa na hata ahadi zake.
Cha kikik luku moning'o. Akita saga to. Ngo kisilateno. Ngo kirurut kano. Kemwochi la wechara hata nyila yomisto nda kirut.
Na ndiposa mataifa na wageni walikuwa wakiweza kuendea hekalu lile la Suleimani.
Kenyoru yeny le bibo pundon kotono kipechini kaya bo sagat.
Tuongezee katika Warumi 3 Mstari wa kwanza na wa pili. Hebu tuone huyu Myahudi ama Mwisraeli anashikilia sehemu gani?
Basi Myahudi ana ziada gani na kutahiriwa kwa faa nini? Kwafaa sana kwa kila njia, kwanza kwa kuwa wamekabidhiwa mausia ya Yawe.
Hivyo tumeweza kusikia
Kenyoru chambatoni yenyi lo
ati pia hawa wana wa Israeli
monung'echoni bo Israeli tugul
wana ziada kwa kila njia,
tingu anda ki anga tugul mbo arawet anga tugul.
maana tumeelezea kwamba pia wameweza kukabidhiwa mausia ya Yawe.
Kenyoru wachara la kiketo anda kirurut bo Yawe anda yomisut bo Yawe.
Sasa je, mataifa haya ambayo tumeambiwa yalikuwa mbali na lazima yakuja karibu na Mwisraeli,
Kele bundoni chake lowo chake mwa le mara lekita chitu ko Israeli.
wataingiaje katika ushirika huo wa kusanyiko la Yawe ambalo liliitwa kwa jina la Israeli?
Lita le ne mchononi pa nyorio Yawe chikekurte mbo kaina Israeli.
Oh, kuna jambo tunaelezewa katika Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 10.
Mi ng'olyon yo komwowech.
Kadiri ya neema ya Yawe niliyopewa, mimi kama mkuu wa wajenzi wenye hekima naliuweka msingi, na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake.
Hivyo tumeweza kuambiwa ya kwamba
Kikenonwech ambatoni lo
misingi mingi imejengwa katika dunia,
kele kitoro tambo ng'weny changa kikutor bo ng'weny.
lakini mimi na wewe tumepewa jukumu moja
Woloni konyi kikekonecha kikakonga
ya kwamba tuangalie ni msingi wa aina gani ambao tumejengwa juu yake,
kitorot ne nyine kakitek barakunyi.
maana ya kwamba hakuna msingi mwingine ambao utaweza kujengwa
Kemwa le maminye kitorot anga nyomukote ketor
isipokuwa ni ule Yawe aliweza kuweka.
tugul nyini kita nyinde Yawe kitoroten.
Basi hebu tuone itakuwaje
Kerose yenye le lukula nenya.
katika Yeremia 12 mstari wa 16.
Kisha itakuwa ikiwa watajifunza kwa bidii njia za watu wangu, kuapa kwa jina langu, kama Yawe aishivyo, vile vile kama walivyofundisha watu wangu kuapa kwa Baali, ndipo watakapojengwa kati ya watu wangu.
Hivyo tumeweza kuambiwa ili tupate kujengwa katika huo mjengo,
Kenyoru chayar le teketeke chembo tekshoke yonino.
lazima tujifunze kwa bidii njia za watu wake Israeli,
Kenetkei mbo tinganat ara biik achi Israeli.
kama walivyofundisha wana wa Israeli walipokuwa katika mataifa,
Leta kikinet mon ngo Israel ta kimi korosob bundon.
kuapa kwa majina ya miungu yao.
Kwa mamu makainatus chobo nda yiste ngwanda torotine kwa.
Hivyo hivyo na mataifa wajifunze kuapa kwa jina la Yawe wa Israeli.
Lenyoni yenya chobu bundon ka kamena anda kena kenetene ke Yawe nyobo Israeli.
Basi kwa kufanya hivyo watakuwa wamejengwa kati ya watu wake.
Tini kakile nyoni kiketekenyi ori kwenu ko biik achi.
Na ndiposa Mwokozi wetu alipokuja hapa duniani
Seruninde nyo tini king'ung'unyanete ak mi kokonetan kachi.
akawa pamoja na mitume wake. Kuna jambo aliweza kuwaagiza katika habari ya neno.
Mi ng'olyon yo kiyomis mbo baraku ng'olyon.
Hebu tuone alipowatuma waende wakahubiri katika ulimwengu,
Takiyondo la apam tena mbo ng'wenyo.
aliwaambia aanzie wapi?
Kimwochi lo toro kwana.
Kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 5 na wa 6.
Hao thenashara Yeshua aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika miji ya wowote, samahani, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Hivyo tumeona Mwokozi akakatasha mitume wake wasiende kwa watu wa mataifa,
Kenyoru seruninde nyo Yeshua la kimwochi konetan ile mapa koroswe bundon.
maana neno hili lazima lingeanzia kwa mwana Mwisraeli.
Kemwa le ng'olyondoni kutoro anda mombo Israeli.
Na hivyo injili ilikuwa ianze wapi hasa?
Kenyoru amta yenyi lo chera mara kutoro nenya.
Hebu tuongezewe katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3 mstari wa 24 hadi 26.
Naam, na manabii wote tangu Samueli na wale waliokuja baada yake, wote walionena walihubiri habari za siku hizi. Ninyi mumekuwa watoto wa manabii na wa maagano yale ambayo Yawe aliagana na baba zenu, akiwaambia Ibrahimu, katika uzao wako kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa. Yawe akiisha kumfufua mtumishi wake Yeshua, alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabarikia kwa kuepusha kila mmoja wenu na maovu yake.
Hivyo tumeweza kuambiwa ya kwamba
Kikenonwech ambatoni lo
manabii wote waliotangulia
wer koile wirchini kitor
walikuwa wametabiri habari ya nyakati hizi ambazo tunajifunza.
Kiking'or ng'ala boroindo nete mi kenetekei.
Na hivyo baada ya kuweza kuambia maneno hayo,
Letu kimwou ng'alechoni.
kuna jambo pia aliwaongezea katika Luka 24 mstari wa 47.
Mi ng'olyon yo kiteshi ambo kichwerutionono.
Na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanza tangu Yerusalemu.
Hivyo habari yenyewe lazima ingeanzia pale Yerusalemu.
Lokoye wechara kinyor lo ng'olyonte kutoro Yerusalem.
Lakini tujiulize, je, habari hii ilipokelewaje kwa baadhi ya Waisraeli?
Kenyor ne lo kitak le ne kwenu bubo Israeli wala kanya.
Maana imesemekana kwamba lazima injili ianzie kwao.
Anyi kakinyor lo toro wen le Israeli ng'olyonte.
Hebu tuone katika Matendo ya Mitume 7 mstari wa 51 hadi 53.
Erose kicherutyonon le mwoe ile ne.
Enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na ninyi ni vivyo hivyo. Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi? Nao waliwaua wote waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki, ambaye ninyi sasa mumekuwa wasaliti wake, mukamuua. Ninyi mlioipokea Torati kwa agizo la malaika, msiishike.
Hivyo tumeweza kuambiwa
Yona kikemwowecha anyi lo.
ya kwamba walipofikishiwa lile neno,
Nyotak tini kikireldechi ng'olyondonai.
wengi wao hawakuweza kulipokea.
Kimatak nye walaka.
Basi hebu tuone baada ya hao kukataa lile neno,
Kerose le takitak bicha ng'alechayo.
ni jambo gani ambalo liliendelea?
Ng'olyon ne nyokitestai.
Tutaenda hapo tu katika Matendo ya Mitume 10 mstari wa 34 hadi 35.
Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Yawe hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye.
Hivyo tumeweza kuambiwa ya kwamba
Kikenonwecha mbatoni yenyu lo.
Petro akasimama akasema,
Kuyo Petero wechara akumwa lo.
baada ya kuona hata mataifa wanalikubali neno,
Lo tini kicham yenyu bubo bundon ng'olyon.
maana hapo mbeleni Yawe alifanya kwa upendeleo.
Mbolo tini le tai kiik Yawe mbo kilakilat.
Maana alisema ya kwamba alichagua Israeli kati ya mataifa yote.
Kikil mon ng'o Israeli mbo kwenu bo bundon lo wir.
Lakini sasa anasema ya kwamba ati kwa Yawe hakuna upendeleo.
Wolo yenyu. Kimwa yenyu wechara lo wolo mi Yawe maminye kilakilata.
Kwa nini anasema hakuna upendeleo?
Kale ne takimwa mbaton lo maminye kilakilatanya.
Maana hata mataifa nao
Kenyor yenyu lo tugul bubo bundon.
wameweza kulisikia neno
Kimu takinam ng'olyondo Yawe.
na wakaweza kulikubali.
Akicham ng'olyondo Yawe.
Na ndiposa habari hii ya mataifa kufikiwa na wokovu,
Nganyone yenyu boroindo nete kurelchi bobundon serinoyo.
hebu tuone hali hii ilikuwa ikiishi katika hali gani
Kimi kimbirta nete kitabu mbo tabnenya.
kabla mambo haya hayajaweza kufikia watu wa mataifa.
Kitomo kurelchi bobundon ng'alechoni.
Basi tutasoma katika Wakolosai 3 mstari wake wa 5 na wa 6.
Basi vivisheni viungo vyenu vilio katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndio ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Yawe.
Hivyo tumeweza kuelezewa,
Kikenonwecha mbatoni lo.
tukaweza kuambiwa
Kikemwowecha ng'at lo.
ya kwamba tuweze kuvifisha viungo vyetu ambavyo viko katika mwili,
Keng'akten ng'ichae chochere chemi ombo por.
ambavyo ndivyo vinaleta uadui
Chino yipu punyondon.
kati yetu na Muumba wetu.
Ambo kwenu nyondo ko Yawe.
Basi kwa ajili ya hayo lazima tuweze kukubali maneno ambayo yametoka kwa Muumba wetu.
Ambo barakuchoni ketacha ng'alechino pkono wolo mi seruninde nyondo yinde Yawe.
Tuongezee katika Waefeso 3 mstari wa 5 na wa 6. Waefeso 3 mstari wa 5 na wa 6. Maana tumeweza kuambiwa tuweze kuvifisha viungo vyetu ambavyo viko katika mwili ili tupate kumtii Muumba wetu Yawe. Hebu tuone basi mambo hayo yataweza kuwa katika njia gani.
Siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine, kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika Roho, ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi wa urithi mmoja na wa mwili mmoja, na washirika pamoja nasi wa ahadi yake iliyo katika Yashua Mesaya kwa ajili ya Injili.
Hivyo tumeweza kuambiwa
Yoni kikenonwecha lo.
ya kwamba ati siri hii hawakujulishwa vizazi katika vizazi vingine.
Kele wung'utyoni kimetenye pin anda pindanga.
Na siri yenyewe
Wung'utyeyo
ya kwamba mataifa ni warithi pamoja na watu wake Israeli.
lo wechara bubo bundono kimilin ko bikachi Israeli.
Hivyo ndugu yangu na dada yangu,
Nyi werinyon ko cheptonyo.
ujiulize siku ya leo,
Tebake mbo aswanetenyu.
msingi ambao umejengwa juu Yake
Kemwa le nda kitoret nyino ketekanyi baraku nyino.
Ni ule ambao umejengwa na muumba wetu Yawe.
Nyino kitor Yawe nya.
Maana tumeweza kuambiwa msingi mwingine hakuna.
Kemwowecha le kitoret anga maminye.
Wengine wanafuata mila na desturi za babu zao,
Ripe biik walaka wechara ateptin ko asiltin.
Mambo ambayo hayana faida.
Ng'al cho mating'unye kinyiut.
Na niposa tukimalizia na kitabu cha Yeremia 16,
Kiwongchinecha kikirutyonona.
Yeremia 16 mstari wa 19. Hebu tuone kama wewe umeweza kufuata desturi za babu zako, je, mambo hayo yatakuwa na faida?
Ee Yawe, nguvu zangu, ngome yangu na kimbilio langu siku ya taabu, kwako wewe watakuja mataifa yote toka incha za dunia, wakisema, baba zenu hawakurithi kitu ila uongo, naam, ubatili na vitu visivyofaa.
Hivyo tumeweza kuona ikiwa tumeweka matumaini yetu kwa mambo ya desturi ya babu zetu,
Kenyor le tokito kikanete nyo wolomi asiltina chobo kukatine chono.
Basi Yawe ananena kwa kinywa cha nabii Yeremia
King'alal Yawe mbo kuti Yeremia
ya kwamba mataifa mengi yatakuja na kusema
le pupa bundon yo cham kono ya kimwa le
ya kwamba lazima waweze kuenenda katika njia za Yawe,
lek pete cha ambar tene kunda kiwerut kaku.
Maana babu zetu sisi watu wa mataifa
Mbolo kukatine chole pupa bundon kimamilnye ku
hawakurithi kitu isipokuwa vitu vya ubatili na uongo.
Tukul ba tukun chole woyekut koputindan.
Hivyo siku ya leo uweze kukata kauli yako kama utajengwa kati ya hawa wana wa Israeli,
Kanyono mbo swanete baye muta konga le teku tekenyi baraku mon ngoji ba Israeli
ili uweze kufanyika mmoja kati ya watoto wa Yawe.
Tel kuna konga nyobo mon ngo Yawe.
Hivyo namalizia pale nikisema
Wongchin amba toni mwoe le
Yawe aweze kuwabariki
nyakusoyo no kwa Yawe
na aweze pia kuwafunulia zaidi, mweze kufikiwa na huo wokovu wake.
aking'ong'wo kwa tia Kurelte wa kwa anda seruno tanye.
Hivyo nitakaribisha ndugu mmoja kama na jambo la kuongezea
To kami weri nya kongo kuting'olyon tochana Atake wangdena cha.
ili tuweze kukamilisha.
Basi ni asante sana kwa ajili ya ujumbe huu ambaye umefika kwetu siku hiyo ya leo.
Ndasaranya womba ng'olyondoni kikurelwech asetenyi.
Ni ujumbe ambaye tumeambia kwamba ni siri kubwa,
Kimwowe chalende wunyunyo wongo man yetenyi.
Ilikuwa imefishwa wakati mrefu,
Kikikewong ambo sisyo chang man.
Ya kwamba mataifa watakuja kurithi pamoja na Israeli.
Lepkono bibo pundon kimulai ko Waisraeli china karap.
Maana tumeambiwa kwamba ujumbe huu uliletwa kwa Waisraeli,
Kikipu ng'olyondoneteny keta Waisraeli.
Na tunaona wakachaguliwa wale 12 walikuwa ni Waisraeli,
Hata da kikila kiyodo taman ko deny ke Waisraeli ya
na manabii wote walikuwa ni Waisraeli.
Hata ja kile wer koi ki Waisraeli.
Na sisi tunaambia kwamba tumejengwa juu ya msingi wa manabii na mitume.
Kai kamwowe chala kiketekecha amba mcheri nyopo wer koi ngo kiyodo.
Yeshua Mesia ndiye jukwaa la pembeni.
Ake Yashua Mesia nyole kaidoluk.
Kwa hivyo ni asanti sana kwa maana ujumbe huu umeweza kutufikia
Enda asara nyo ngoman mbolo ka kurelwe ng'olyondonetenyi
katika hii redio ya North Rift siku ya leo,
amba radio nebo North Rift ambasete
ikitangaza ya kwamba Israeli ndio anahubiri ulimwengu kote.
La Israeli nyini omto ambo ng'weny kamakol.
Na siku ya leo imetangazwa katika West Pokot ya kwamba ujumbe huu umefika.
Anda nata sete tokol ng'olyondonde kurel ata koronde Pokot tokol apai.
Hivyo ni juu ya kila mtu aweze kuangalia ataangalia namna gani juu ya ujumbe huu.
Enda chianga tugul ya koros nyelo muche koros ne ng'olyondonetenyi.
Kwa hivyo sasa tutamalizia kwa maombi
Nda kiwondone ya bamba saut.
Na tutaomba.
Nda soi.
Muumba wetu Yawe mtakatifu wa Israeli, muumba wa mbingu na nchi, tunarudisha shukurani na kusema asanti, maana umewajalia wahubiri wakaweza kuitangaza neno lako katika redio hii ya North Rift ya kwamba Israeli alichaguliwa tangu mwanzo aweze kufanywa mwana na aweze kufikishia mataifa ujumbe. Kwa hivyo Muumba wetu, twakuuliza wale wote ambayo wamesikia hiyo sauti waweze kuigeukia na waweze kuitafuta ili waweze kuokolewa. Twaomba kwa hao machache na ni katika jina la mwanao Yahshua Mesia tumeomba.
Amen.
Na mbarikiwe.